To new levels. I shall command things and they shall happen. Lift up your voice and say, my Father, my Father, fill me with your spirit. Fill me with the power. I shall command things and they shall happen. In the name of Jesus. Shout yes. Joshua chapter number 3, chapter 4. All our visitors, please welcome. We have a few minutes. We have done most of what we are supposed to do in our service. Amen. Please, whenever you come to church, kila kanisa iko na mipangilio. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mpangilio wa Redeemed ni rahisi sana. Tafadhali njoo ukiwa na tamanio la kuguza Mungu wewe mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. You know, there are places, one man, mama mmoja alikuja juzi kuniona na she was wondering and Pastor, kwani unaonangwa na watu lini? Let me tell you, I don't have a day for people to see me because I expect those people who must see me are those who must see me because I am believing God for an army of God. Watu ambao wanaweza kumuona Mungu macho kwa macho kivyao, watu ambao wanaweza kuwa kwa nyumba yao makakaposikanta, washikane mikono na watoto wao na waseme in the name of Jesus, tunakemea mapepo ya magonjwa na watu wapone. Naaminia Mungu, kanisa la watu wanajeshi ambao sio lazima wakuje kwa mchungaji, ni watu ambao wakiwa kwa nyumba zao wanaweza kukemea mashetani, wanaweza kufufua wafu, wanaweza kuweka mikono juu ya wagonjwa na wagonjwa wapone. Shout hallelujah. Shout hallelujah. You know, there are pastors who like people around them. Tuambie huyu ndiye man of God. Lazima uone servant of God. Let me tell you, you are a man of God. I say you are a priest in the house of God. Whatever is written concerning priests is your portion. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Mine is just to encourage you a little bit. Lisali moja mbili ambalo niko nalo na wewe ni kidogo sana. Uko na siku zingine kadhaa hapa mbele kabla hatujaonana Jumatano. I am expecting the word that I teach you here, you will go and put it to exercise on Monday, on Tuesday, on Thursday, on Friday. Kile ambacho unakujia hapa ni kujazwa mafuta. Na mafuta sio ya kwenda kuwa packed. Ukipack mafuta inaisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Juzi tulitaka kugurumisha ile gari na I think tulikuwa na ndugu Dennis na ikawa gari haina mafuta, ile Nissan. So Dennis ananiuliza, kwani mafuta ilienda wapi? Si ilijileta hapa ikajipaka hapa, mafuta ilienda wapi? Amen. Listen to me. Gari ukipaki pale mafuta ina evaporate. So Dennis anashindwa, Pastor, unanitumia mafuta, kwani mafuta ya gari ilienda wapi? Gari imesimama hapo miezi mitatu, nikamwambia mafuta haiwezi kuwa iliisha. Na kuna watu tatizo tuko nayo, unakuja hapa unakunywa, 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 alafu unaenda unapack. Ikifika Alhamisi tank iko. Lift up your hands and say, I refuse to be empty. Lift up your hands and say, I refuse to be empty. Sema tena, I refuse to be empty. In the name of Jesus. Joshua chapter 4. Our visitors, please welcome. I'm giving you, we will talk after this service in a few minutes time. Na wamama, sio wamama, wadada wote. After this service, all sisters 20 years and above. How many sisters do we have? Umepita miaka 20. Wadada ulizangu miaka yao, tunasemanga tu over. Ukitaka shinda na wadada enda ukiuliza how old are you? Okay, over 20 and above. Hebu inua mikono namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Hebu inua mikono namna hii. Wow. So after this service we are meeting all of you. Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. And thank you very much for all those who wished me a happy birthday. I feel younger today than I was yesterday. Kwa sababu nimeanza mwaka mwingine. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa.
Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. So God bless you for praying for me. The Lord told me yesterday as I was in a prayer seeking God on Friday night, nilala hapa kesha nikiwa ninaomba usiku, Bwana akaniambia, this shall be a year I want you to do exploits. That is what I heard about me. So if you see me crazy, do crazy things this year, because this is here that I'm supposed to do exploits for God. Glory be to Jesus. Ndio sababu hata hema tumeng'oa, na I was told, niliuliza Dennis akaniambia hana mpango wa kuirudisha. Ilitolewa na ikaoshwa na ikawekwa store. Namuuliza, kwani mnapeleka wapi? Ananiambia, pastor, hii haturudishi, ni vioo tutaweka. Hii haturudishi. So I understand hema ilitolewa ikaoshwa na ikawekwa store. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa si pesa itakuja ya kuweka vioo. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. I declare in Jesus' name, and God put money in your hands. I am praying that God will put money in your hands. Ya kwamba utakuwa na kujivunia uliweka dirisha full katika nyumba hii. May God put miracle money in your hands. May people pay your debts in Jesus' name. There shall be no delayed salaries in Jesus' name. May people put wealth in your hands in the name of Jesus. Somebody shout amen. By next Sunday nitakuambia kuweka dirisha moja kioo ni pesa ngapi, so that if you feel you can put one, it is well. Kwa sababu story ya chuma tumemalizana nayo. Amen. Bwana asifiwe. Za kuweka huko ziko tayari, ni kufixiwa, ziko hapo nje. So mambo ya chuma tumemaliza. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Next week tunaanza kupiga hizo columns plaster vizuri ziwe smart, alafu tutazitengeneza vizuri ziwe level, and then tuanze kuweka vioo. Useme amen kama unanisikia. So shangilie Yesu kwa makofi mazuri. Joshua chapter 4, and it came to pass when all the people had completely crossed over Jordan, that the Lord spoke to Joshua, saying, take for yourself 12 men from the people, one man from every tribe. And commanded them, saying, take for yourselves 12 stones from here out of the midst of Jordan, from the place where the priest's feet stood firm. You shall carry them over with you and leave them in the lodging place where you lodge tonight. Verse 4. Then Joshua called the 12 men whom he had appointed from the children of Israel, one man from every tribe. And Joshua said to them, cross over before the ark of the Lord your God into the midst of Jordan, and each one of you take up a stone. Please underline that if it is your Bible. And each one of you take up a stone on his shoulder, according to the number of tribes of the children of Israel, that this may be a sign among you when your children ask in the time to come, what do these stones mean to you? Then you shall answer them that the waters of Jordan were cut off before the ark of the covenant of the Lord. When it crossed over Jordan, the waters of Jordan were cut off, and these stones shall be for a memorial to the children of Israel forever. My God, these stones shall be for a memorial to the children of Israel forever. Joshua carry a memorial stone. Father, I pray today, breathe into your word and let this word be understood in the hearing of your people. Let there be a people that will be encouraged this morning to go to levels that they have never been before, because that is your will for us. In Jesus' name. Somebody shout amen. Nilisema asubuhi ya kwamba Joshua Wakati ambapo alikuwa aanze kuchukua miliki za Israeli, Mungu alimwanzisha na Jericho, ambao ndio ulikuwa mji ambao umezingirwa kwa uzito zaidi ya miji mingine yote. Ukuta wa Jericho haukuwa kama ukuta wa kanisa. Ukuta wa Jericho ulikuwa na upana ambao gari ya leo ingeendeshewa juu ya hiyo ukuta. This was not just a wall. Ilikuwa ni ukuta mpana mzito. This was the most secure city kwa miji yote ambayo Joshua alikuwa achukue. Lakini Mungu alikuwa amemwambia Joshua ya kwamba mahali pote ambapo miguu yako itakanyanga nitakupatia ule mji. Mtu aseme amen. Joshua, mahali pote ambapo miguu yako itakanyanga, iwe iko na ukuta kama wa Jericho ama iwe haina ukuta, mahali pote miguu yako itakanyanga, nitakuwa nimekupatia hiyo mji. Ukiona nimekuruhusu kukanyanga huo mji, jua ya kwamba ni kwa sababu nimeshakupatia huo mji. Praise the name of the living God. We are serving the God of Joshua. Nasema wewe sio mtu wa kuhangaishwa, maana kuna nguvu zitendazo kazi ndani ya maisha yako. Mungu wa Joshua alimwambia, mahali pote miguu yako itakanyanga, nitakupatia huo mji. Na mimi nasema kwa jina la Yesu, mahali pote miguu yetu inakanyanga, tunapewa huo mji. Kuna vitu ambavyo tunafanya ambazo zinakaa vitu ambazo hazieleweki, vitu ambazo zinakaa kiujinga ujinga. But I want to say this to us, lazima utembee na nyuki hii ukisema shamba yangu iko na nyuki hii, nyumba yangu iko na nyuki hii, maisha yangu mazuri yako katika mji huu, kwa sababu mahali unakanyanga, hey, Mungu atakupatia. Ukikiri neno la Bwana litatimia kwa maisha yako. Mtu aseme haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati wa vita tulikuwa tunazunguka uwanja huu. Siku moja watchman akanifuata, anashindwa nafanya nini kwa uwanja usiku, kwa sababu anashindwa nimekuwa mchawi ama nimekuwa namna gani. Ni kwa sababu maandiko iliniambia kanyanga hii uwanja, ndai hii uwanja, as long as you can step on it, I shall give it unto you. Naomba kuwa na watu wa imani ambao watasema mahali pote ninapokanyanga mji huo ninapewa, nyumba yangu haitatawalwa na mashetani. Nimekanyanga ile nyumba, hakuna pepo, hakuna mchawi, hakuna mganga hataingia hapa. Mtu aseme haleluya. Where are the people of faith? Watu ambao Joshua anaambiwa na Mungu, nimeshakupatia Jericho, lakini ukuta umesimama hapa. Na Joshua anaamsha watu asubuhi, anawaambia mnaona ule mji Mungu ametupatia. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Maandiko inasema Joshua wakaambiana, Mungu akamwambia, ambia makuhani. Tulisema hii asubuhi sitarudi kule. Ambia makuhani wakanyange ndani ya maji, alafu maji itapeana njia, kwa sababu mahali pote unataka kwenda lazima kuna Jordan ambayo utavuka. Hakuna vitu zitakuja kwako bure bure, kuna vita za kupigana. Ndio maana mimi nasema siko hapa kuona kusanyiko la watu, niko hapa kutengeneza kikosi cha wanajeshi ambao wako tayari kupigania vitu zao, ambao wako tayari kupigania watoto wao, watu walio tayari kupigania nyumba zao. Leo tuna Wakristo walio wadhaifu. Tuna kanisa leo la watu wadhaifu.
Wanangojea man of God. Pastor alisafiri, tunangojea akuje atuombee. Listen to me, kama ulikuja hapa uwe unangojea maombi ya pastor, baada ya ibada ukujie barua ya transfer. Kuna mtu amesikia, naona kuna mtu ananiangalia, ninasema kama ulikuja hapa ukitafutanga saa yote maombi ya pastor, oh pastor niombee, oh pastor niombee, kujia barua ya transfer. Kuna watu ambao wanapenda hizo story, wanapenda kuzungukwa na watu. Hey, mimi ndio man of God, mimi ndio naombanga miujiza inafanyika. Mimi nataka kuwa na watu ambao watanileteanga maushuhuda. Makakaposeketa. Pastor, nilikemea pepo ikaenda, nilikuwa mgonjwa nikanyosha mguu ukapona. That is the army of the Lord. Wanajeshi wa Kenya wakienda kupigana Somali, the commander in chief of the armed forces of the Republic of Kenya, His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta, haendi Somali, anabaki State House akishughulikia mambo mengine. Wanajeshi wanatoka, anawaambia kuna Al-Shabaab ambao wanatusumbua na kusumbua wananchi wa Kenya. Pandeni hiyo maroli mwende huko, nyoroseni hawa. I am here backing you up. Kile ambacho mtahitaji mwambie komanda anipigie simu. Chochote mtahitaji mkiwa huko, mwambie komanda aniambie, tutashuka huko, tutawatumania msaada. Nataka kanisa la wanajeshi ambao wataniambia pasta, tuko tayari kushughulikia hii pepo. Ukisikia pasta tumekupigia simu, ujue sio kuzuri, lakini kabla hatujafika mwisho, pasta pumzika, wacha tushughulikie hii tupepo tudogo tudogo. Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Mama, kama uko na mtoto ambao ni kichwa ngumu, katikati ya hawa mama, wacha vichwa ngumu. Kuna wengine wako na watoto vichwa mawe na wanajua vile wanadeal na wao. Ongea na wao, watakusaidia. Kuna mtu anasikia kile nasema. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna vitu unajua pastor, ni vizuri kusema ukweli. Mtu anakuja ananiambia pastor, mimi mzee wangu akiamka ananipiga hii slap, halafu akaniita mbwa. Mwanaume anakuja ananiambia yeye, hata mke wangu aliniita kondoo asubuhi. Kuna mambo ambayo kwangu kuelewa ni ngumu, kwa sababu mimi sijaitukana na mke wangu, mimi sijaipiga mke wangu. Lakini hapa katikati yetu najua kuna watu waliopitia kwa moto, najua kuna watu waliopitia mazito wakaishinda. If you only could have fellowship with them, watakusaidia. Utajua kuna Mungu aishie mbinguni, and you shall live your life. Shout hallelujah. I want a church with an army of God. Oh. Yaani tu umedungwa na kidole hivi. Sema, oh pastor, huyo mwanaume ataniua. Kuna watu walitolewa visu na wanaume hawakuwaua. Bwana asifiwe. Yaani Mungu aliwapatia njia ya kutoka. Mungu aliwapatia njia ya kupenya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Pastor, mimi nasikia kama naweza kunywa dawa, mimi naweza kufa. Mama, nisikiza nikuambie, hata ukikufa huyo mwanaume within one more month atakuwa na mtu mwingine kwa hiyo nyumba. Ukikufa shauri yako. Nasema ukikufa tutakuzika, tutakupeleka makaburini ukufe, tuache tumekuzika, halafu turudi na yule mwanaume kulingana na Biblia, kwa sababu umekufa, ako na haki hata kuleta huyo mama kanisani na tumuunganishe. Be strong in the Lord And in the power of his might. Na useme ya kwamba mtu hakuniumba, mtu hawezi kuniua. Niko na Jehova, niko na Mungu ndani yangu, nitasimama. Watoto wangu hawatakuwa chokora, sitawaacha wawe chokora. Watoto wangu hawatataabika kwa mikono ya wanadamu, sitawaachia watu wengine. Nitaishi kuwaona, nitaishi kuona uzao wangu watatu. Mtu aseme yes. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Joshua, kuna Jordan, hautavukishwa na watu, ni miguu utaingiza ndani ya maji ili kwamba uweze kuvuka. Kuna counseling mama haitakusaidia, sababu leo watu wanahitaji counseling. Unakosa kutoa sadaka, unaenda kupea counselor akucancel eti kwa sababu mume wako amekudunga na kidole. Toa sadaka, uambie malaika wa Bwana, nitangulie ninapoenda nyumbani. Ukifika nyumbani unaanza shaka bozeke ntakarabozikanta. Akisema nitakupiga unasema reke pazoya raka pazia mashinta ya. Mtu anachanganyikiwa, mtu anakosa njia. Na kutangazia siku ya leo, Jordan yako utaivuka. Nasema Jordan utaivuka. Nasema hiyo Jordan utaivuka. Utaingiza miguu ndani na hiyo maji haitakubeba. Maandiko inasema tupitapo kwenye maji mengi haitatufurisha, because God is with us. Shout amen. Mungu akamwambia Joshua, Jericho ndiye hiyo. Sasa ingizeni miguu ndani ya makuhani, njia ikipatikana mutaingia pale kwa ile maji, na maji itakuwa imetengeneza mlima. My Father, Mama Ndego, unaona kama Wakristo wa leo maji ikigawanyika hivi ni wangapi watakubali kuvuka? Watu watakuwa wanasema hii nini imeshikilia hii maji? Wewe unaona aje? Hii Bwana asifiwe. Na ujue ya kwamba mto ule bado ulikuwa unazidi kukuja. So unakuja ni mlima wa maji unaendelea kwenda juu. Unaendelea kwenda juu. Unaona kama hii kanisa Mama Ndegwa ni watu wangapi wangekubali kuvukia hapa na maji bado? Halafu crocodiles zinakuja, unaona zinapiga somersault zinarudi namna hii. Kinakuja kimepanua mdomo namna hii, kinaruka hivi, kinarudi kwa sababu Mungu ameizuia hapo. Unaona kama ni wangapi hapa? Watano. Bwana Yesu asifiwe. Mzee, unaona kama tunaweza vuka hapo na wazee wangapi hivi? Yaani wanaona ndio hiyo. Watasema Joshua, wewe vuka ukifika huko. Wacha tukae pande hii, afadhali shetani Farao tunayemjua kuliko hiyo malaika wako ambaye hatumjui. That is the weakness of the church. Praise the name of the living God. Ndio maana Yesu aliuliza, nitakapokuja duniani, je, nitapata imani? Nitapata watu wanaoamini ya kwamba korona inaweza kuja na iwaache wakiwa bado wako wazima? Nitapata wapi watu wenye imani ya kuamini ya kwamba watoto wao wanaweza kuzaliwa liki na wafanikiwe? Nitapata watu walio na imani ya kwamba wanaweza kufanikiwa kwa maisha haya? Mungu akamwambia Joshua, ambia makuhani wakae pale katikati ya ile maji mpaka watu wote wavuke. Acha niulize pastor, hii si yenu. Pastor, unaona kama ni wachungaji wangapi wangekubali kukaa pale wameshika sanduku, wanasema kwanza kila mtu, kila mshirika apite, sisi tutakaa hapa, kama hamjavuka sisi hatutoki hapa katikati ya maji. Haleluya. Unaona kama tuna wangapi Kenya hii? Sababu leo kitu ikitokea Watu wa kwanza kutafutiwa security ni mchungaji. Are we talking here? Praise the name of the living God. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Niliona mmoja ameuliza swali kwa social group, kwa social media somewhere, ya kwamba kama tunasema malaika anatulinda, hawa masonja, bodyguards, black men in black goggles wanazunguka magari zetu kufanya nini? Na sisi ndio tunaambiwa msijali, malaika wawazunguke, malaika wawalinde. Lakini kuna watu leo hauwezi kuwasalimia kwa sababu bouncer wamewazunguka mahali pale. Mungu aliambia Joshua, ambia makuhani ndio watakaa pale mpaka kila mtu avuke. Naomba Mungu atusaidie ya kwamba tuwe na watu kwa nyumba hii ambao watasema tutasikilia maombi, tutaomba mpaka Nanyuki nzima ikombolewe, tutasimama katikati. Bwana asifiwe sana. Ndio sababu ile maneno ingine nilikataa, si nilikuambia sasa usema, maana naona Jeff ni mimi ameangaliza kamera hapa. Bwana asifiwe sana. Lakini mkimaliza hizo story mtaniambia. Bwana asifiwe sana. Hii ndio maandiko nilisoma basi, nikaona ya kwamba makuhani waliambiwa wawe wa mwisho. Kama Mungu wangu ni Mungu wa Joshua, atanihifadhi na nitakuwa wa mwisho. Kama Mungu wangu ni Mungu wa Joshua, nitakuwa wa mwisho. Praise the name of the living God. Mungu akamwambia Joshua, makuhani wakae pale. Makuhani upako wao uko na uwezo wa kuzuia hiyo maji isije juu ya watu hawa. Upako wa hawa makuhani unatosha wakuwa ya kwamba watakuwa secure hata katikati ya maji. Maandiko inasema watu wote wakavuka. Walipomaliza kuvuka, maandiko inasema kumbe Jordan ambayo ilikuwa ni kizuizi chao imefanyika kuwa ni barabara. Kuna watu ambao kile ambacho ni kizuizi chako ndio itakayokuwa barabara yako. Mtu aseme yes. Yule aliyesema usiajiriwe akakuta umeajiriwa, ndiye atakupatia promotion. Hiyo ingine ndiye atasign your promotion. Aliyekuwa adui yako jana atakuwa rafiki yako kesho. Wewe simamia Jehova, wewe simamia Mungu. Mtu aseme yes. Mtu alijaribu kukuangusha atakuja kutubu, aseme Mungu wako kweli anatenda kazi. Praise the name of the living God. Kuna mtu alikuwekea vikwazo kwa barabara yako, anaenda kugeuka. Nasikia kutabiri hii. Kuna mtu aliweka vikwazo kwenye barabara yako, baada ya muda usio mrefu huyo mtu atakuja kutafuta msaada wako. Nasema the same person will come seeking your help in the name of Jesus. If that is you, say yes. Paulo alitaka kuhubiri sana, na anaandikia Wathesalonike, anawaambia nilitaka kuja kwenu sana, lakini shetani akanizuia. Makaba sharabaganda. Shetani alinizuia, lakini hakunizuia forever. Alinizuia kwa muda. Kuna mtu Mungu anasema hicho kizuizi sio forever. It is for a season. It is for a season. I say that barrier shall not remain there forever. It is for a season. It is for a season. Praise the name of the living God. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Paul anasema walinizuia lakini sio milele. There is a barrier in your life. I declare it is not forever. I say it is not forever. Keep pressing on. Endelea kumwamini Bwana. Yesu alimwambia Petro, Nilisikia shetani akiomba awapepete kama ngano, lakini nimekuombea Petro, utakaporejea. Maana kuna wakati wa kuondoka na kuna wakati wa kurejea. Kuna wakati wa kuonekana ukiwa chini, kuna wakati wa kutokelezea. Natangaza in the name of Jesus, may your season of rising again be accomplished in the name of Jesus. Shout hallelujah. Some people are looking at me as if I'm giving a lecture. I'm not a lecturer. I'm speaking the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe. The things of God are not taught, they are caught. You know, there are people who think when we are saying amen, we are wasting our time. Amen means let it be so. Ninaposema ya kwamba Mungu atafanya makubwa kwa maisha yako, alafu unaniangalia kama ni Maria program, unaangalia hivi. Hilo neno linakupita, linaangukia mwingine. Mwingine analisikia, anasema hilo neno lifanyike kwangu hivyo, na analipokea. Ndio maana tutaingia hapa wote, lakini wale ambao ni wachache ndio watatoka hapa maisha yao imebadilika. Wengine wataondoka vile walivyoingia, lakini kuna watu by the end of this service, your Jordan is giving you way. Somebody in the house of God, your Jordan is giving you way. Somebody shout yes. Oh, hallelujah. Danieli alikuwa anaomba, amefunga, anaomba kwa ajili ya mji wa Israeli na taifa. Ameangalia Jerusalem. Danieli amesimama kwa neno moja peke yake. Ukisoma Biblia utaona wakati Suleimani alimaliza kujenga hekalu, alimwambia Mungu, yeyote atakayeomba akiwa ameangalia hekalu hili, Bwana ujibu maombi yake. Halo. Wakati mtu yeyote Bwana ataomba akiwa ameangalia mji huu, ameangalia hekalu hili, Bwana umsikie. Miaka mamia ya miaka baadaye, Danieli yuko Babylon, anakumbuka yale maneno ambayo Suleimani alisema. Maandiko inasema alipiga magoti kwa paa ya nyumba, hakuangalia anywhere. Alikumbuka neno la Suleimani, akaangalia Jerusalem, akamwambia Jehova, ilisemekana tukiomba tukiwa tumeangalia Jerusalem, Bwana utatusikia. Miaka 70 imeisha. Maombi yangu ni haya ya kwamba miaka 70 imeisha, ni wakati wetu wa kurudi mpaka Jerusalem. Maombi hayo ilitosha kwa serikali ya Babylon kupinduliwa. Makarabashanta. Why don't you believe in prayer? Yani Danieli anaomba ombi, serikali ya Babylon inapinduliwa na serikali ya Persia. Are you hearing what I'm talking about here? Mungu anamuinua King Cyrus, Isaiah 45, anamwambia you are my anointed servant. Cyrus hakuwa ameokoka. Makariba zekenta. Naomba Mungu atumie watu ambao hauwajui kwa jina la Yesu. Naomba Mungu atumie watu ambao hauwajui, maana utajiri wa wenye dhambi ni wetu. Mungu atumie watu ambao hauwajui. Mtu aseme yes. Danieli akiomba yale maombi, nafikiria alikuwa anaangalia Nehemia, anafikiria ndiye Mungu atatumia. Sijui wewe unaona nani Mungu anaweza kutumia kwa maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Maana kuna mtu umekaa hapa unasema, pastor, ni vile ndugu yangu first born yetu sio tajiri sana, angelinisaidia. Ni vile second born wetu sio mzuri sana kwa roho, hata hapendi watu sana, angelinisaidia. Danieli akiwa anaomba, anamwambia Mungu, ulisema tuangalie hekalu lako Jerusalem. Tukiomba Tumeangalia ule mji, Mungu utasikia maombi yetu. Na leo Bwana nimeomba, ni wakati wetu wa kurudi Jerusalem. Maandiko inasema ya kwamba wakati aliomba hiyo maombi, Mungu alitembeza macho duniani, akaona yule mtu anaweza kutumia kupambana na utawala wa Kibabiloni ni jamaa anaitwa Cyrus, a Medo-Persian king. Na maandiko inasema, I have anointed you. Where is that? Umetoroka tena. Isaiah 45. Mungu akamwambia ya kwamba Cyrus, I have anointed you. Makabasharabaganda. There are people who shall be anointed for your sake. Mafuta wanayopakwa sio ya yao kuwasaidia, ni ya kukusaidia wewe. Nasema kuna watu ambao Mungu anainua, sio kwamba wasaidie ndanda zao, ni wakusaidie wewe. Kuna watu ambao Mungu anapea promotion, sio kwa sababu ya kusaidia ndugu zao, ni ili wakusaidie wewe. Kuna kampuni zinaenda kufunguliwa, sio kwa sababu ya watu wa kabila zao, ni ili wewe ukapate kazi. Oh my God, I have anointed Cyrus. Cyrus does not know the true God. Lakini Mungu aliangalia dunia akaona Cyrus, whose right hand I have held to subdue nations before him, to loose the hammer of kings, to open before him the double doors. Makabashakaraba. Anointing ambayo Mungu anaachilia juu ya Cyrus ni ili kwamba aweze kupindua serikali ya Babylon, ili kwamba aachilie akina Danieli warudi kwao. Is somebody hearing what I'm saying? Utawala wa Kibabiloni ulikuwa kwamba wakishika nchi ama wakiweza kupindua serikali, wanawachukua wote mateka, wanawapeleka kwao. Are you hearing what I'm saying? Hivi ndivyo Nebukadneza alivyofanya. Aliposhinda Israeli, aliwachukua wote akawabeba mateka wakaenda Babylon. Lakini utawala wa Cyrus ulikuwa tofauti, ya kwamba kama ninawatawala mtarudi kwenu, ni watawale mkiwa kwenu. Praise the name of the living God. Mungu akaangalia akasema, I will use Cyrus kujibu maombi ya ndani. There is somebody's prayer today ambayo maombi unayoomba hapa leo, Mungu anaenda kutumia watu ambao hawajui, ambao hawakupendi, lakini lazima watumike kwa sababu yako. Mtu aseme yes. Najua shida wa Kristo tulio nayo ni kwamba kuna wandanda. Mungu akitumia mwanaume mkora akusaidie, wewe unarudi kwake kupiga magoti, atakunyorosha mambo mengine. That is not your business. Kama Mungu alimtumia, wachana naye. Ni kuingia haijaingia, ama ni kuelewa watu waelewe kile nasema. Kuna watu Mungu akitumia wakora wawasaidie, watarudi kwa nyumba zao. Can I come and prepare you supper? You helped me a lot. Alafu utakuja hapa ukiniambia, pastor, tunaanza kuona umeanza kurudi nyuma polepole, nyimbo zimeanza kupungua. Kumbe haukuelewa. Mungu anaweza kutumia wakora wakusaidie. Sio kwamba urudi kwao kuambia asante, ni ili kwamba ukuja kwa Mungu kumwambia Jehova asante. Ni ili kwamba ujue Mungu anaweza tumia chochote, anaweza tumia yeyote, anaweza tumia chombo chochote, anaweza tumia hata shetani kutekeleza kazi yake. Mungu alisema ya kwamba Farao, nimekuinua ili kwamba mataifa yapate kujua ya kwamba mimi ni Jehova. Nisikie mama, Mungu anaweza tumia chochote, anaweza tumia mwanaume yeyote akusaidie. Sio wewe urudi umpigie magoti, ni ili kwamba ugeukie Jehova, umwambie Jehova, asante Jehova kwa matendo uliyoyatenda.
Najua alinisaidia sana, nikakosa vile nitamfanya. Shindwa. Ni wewe ulifanya kusaidia ama ni Mungu? Praise the name of the living God. Tegemea Mungu. Akikuuliza nilikusaidia, mwambie nihesabie vyote ulivyo makabazikirira. There is a God in heaven. There is a God in heaven. I say there is a God in heaven. Kuna watu wameangukia mikono ambayo haikuwa yao, kumbe ni msaada walipata. Mungu alitumia chochote. Mungu alitumia hata shetani wakati wa Ayubu. Even the devil himself answers to God. Did you hear what I'm saying? Oh, hebu shika sikio, ambie sikio, sikia kile pastor anasema. Hata shetani usikia kile Mungu anasema. Praise the name of the living God. Mungu anakaa mbinguni hivi, wanapiga story na shetani. Shetani ako hapa, anauliza wewe umetoka wapi? Shetani anamwambia God, nimekuwa kule nikitembea tembea kule duniani. Can you imagine God talking to the devil? Kama ni wewe si ungesema hii shetani haistahili kukanyanga mbinguni. Shetani, Mungu anamuuliza umeona mtumishi wangu Ayubu? Shetani anamwambia hey, tulikuwa na yeye. Lakini huyo mtu siwezi kumfikia, na unajua kazi yangu ni ya kuharibu. Lakini huyu mtu vile umemzunguka hivi na moto, siwezi kumfikia. Mungu anamwambia nataka nikupatie kazi, ndiposa ujue kule kuna watu ambao wananitumikia mimi. Ninakupatia ruhusa, enda uguze Ayubu, guza vitu zake, guza mali yake, na utajua ya kwamba kule niko na watu ambao wananitumikia. Si tuwe na watu like hii ambao shetani anaweza kuambiwa hata ukiwaguza utajua wananipenda, utajua wananitumikia. Hey! Wanaweza kaa bila kazi miezi 6 na bado wanasema Yesu ni Bwana. Wanaweza kukaa bila kuendesha hata baisikeli, waseme Yesu ni Bwana. Wakisema wakati wa Bwana utakapofika, wakati wa Jehova ndio unaofaa. Mtu aseme haleluya. Woo! Haleluya. Enda uguze yeye na utajua kuna watu kule duniani. Niko na watu. Naomba Mungu apate watu redeemed. Mimi naomba Mungu apate watu redeemed ambao anaweza kushuhudia akiwa mbinguni, anasema kule niko na mzee Makarira Zakanta. Hey, kule niko na mzee. Ingawaje wanaume wote wamesema ya kwamba haiwezekani mwanaume na nyuki akae na mke mmoja, kule niko na mzee ambaye amenisimamia. Hey! Mungu anaweza toa ushuhuda wako wewe. Haleluya. Hebu jiulize, ziangalie hivi ujiulize, Mungu anaweza toa ushuhuda wako? Wengine hutaki kusema juu unajua mahali umetokea, unajua kile umefanya. Jiulize Mungu, ujiangalie ujiulize, Mungu anaweza kutolea ushuhuda wewe? Si ujiangalie kwa mwili yako. Kama ni mikono unajua ndiye inatendanga dhambi. Kama ni miguu unajua ndiye inaingianga kwamba. Si uangalie sehemu fulani uambie wewe, Mungu anaweza toa ushuhuda wako wewe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatoa ushuhuda wa Ayubu na shetani yuko pale anamwambia enda uguze yeye, utajua kule niko na watu. Praise the name of the living God. Kule niko na watu wako tayari kufa wakisema Yesu ni Bwana. Kule niko na watu. My God, Wakati ambapo Yesu aliambia wanafunzi wake waende wakahubiri, wakakaa Jerusalem, jamaa anaitwa Nero aliinuliwa ili kwamba aweze kuwatawanya, lakini kuwatawanya kwao haikuwazuia kwenda wakihubiri Injili. Walimwambia Herode, hata kama umenyonga James, tuko tayari kuendelea na injili hii. Hata mkisurubisha Petro, tutaendelea na kazi. Hata mkinyonga Paulo, kazi hii tutaendelea nayo. Ni wangapi leo Mungu atashuhudia juu yao? Mungu anaweza tumia chochote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anakuja anaharibu vitu za Ayubu. Ayubu anabaki akisema, mimi hata nikikufa nitakufa nikisema Mungu, nilikuja bila kitu na kuondoka nitaondoka bila chochote. Jina lako Bwana na litukuzwe. Hello. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watakubali leo? Wacha kunyanyaswa mwili, wacha kuteseka, ni kufungiwa nyumba. Pastor, hiyo aibu yote kama ningefungiwa nyumba. Pastor, hiyo aibu yote. Sasa ningesema mimi nadhunkuma nini? Nisikize. Haujui kama ni Mungu alitumana imani yako ipepetwe kidogo. Sababu kuna watu hapa Mungu alitumana imani yenu ijaribiwe, mkaanguka. Sinaona hapo imani zimeisha kabisa. Wengine wenu mlitumaniwa tu kidogo tu, imani yako ijaribiwe tu kidogo. Sababu hautatembea na Mungu bila mitihani. Hakuna kwenda form 1 bila kufanya KCPE. My God. Hata Profesa Magoha alisema wale watoto waliofanya mtihani 1 point something million wote tutawapeleka form 1. Kama haukufanya mtihani hakuna kwenda form 1. Wale tunaenda form 1 ni wale ambao wamefanya KCPE. Wale waliofanya mtihani ndio ambao wanaingia next level. Are you ready for an exam? Are you ready for your faith to be tested? Are you ready for your faith to be tried? Mungu anamwambia Joshua, makuhani wakimaliza na wote wamepita, ambia hawa watu kila mmoja achukue mawe. Sema haleluya. Baada ya Jordan kuondolewa, kila mmoja achukue mawe, haweke juu ya mabega yake, hatoke nayo kwenye haya maji. Akamwambia Joshua, kila mtu beba mawe yake, muvuke na kila mtu, viongozi kila mtu mawe yake, mufike ng'ambo ya pili na hiyo mawe, na iwe ni kumbukumbu kwenu. Watoto wenu watakapowauliza kwa nini mnatumikia Mungu namna hii, naonyesha mawe, nawaambia unaona hii mawe hii niliitoa katikati ya Jordan. Makabasharaba. Mtoto atakapokuuliza kwa nini unatumikia Mungu namna hii, namwambia mtoto wangu, unaona hii mawe pale katikati ya Jordan, hapo ndio nilitoa hii mawe. My God, my Father. Ni wangapi hali ambayo uko siku ya leo haitakuua, ni jiwe la ukumbukumbu utabeba. Ni wangapi siku ya leo atasema, mchungaji, hata kama napitia kwa moto, moto huu hautaniua, ni kumbukumbu ninabeba kutoka kwa hii moto. Siku moja nitakuwa ninaambia watoto wangu, kuna siku tulilala njaa, kuna siku sikuwa na kazi. Hii ni kumbukumbu. My God, huwa ninasema ya kwamba hata siku ya kukalia stool, usitupe hiyo stool. Bwana asifiwe sana. Niko na vitu kwangu ambazo zingine ni wakati ambapo hatukuwa na chochote, hata ile meza. Hii ni nzuri ya kusema ama nisiseme hapa? Najua kwangu mimi sikuwa na meza. Ni bahati mzuri nikaoa msichana ambaye kwake alikuwa na kameza kwa nyumba. So akakuja na hiyo kameza kwa nyumba. Hata saa hii kako. Yeye hajui, lakini wanakaangalianga anasema Jesus. Yaani kuna siku Hajasikia, naona kama amelala. Huwa ninasema yani kuna siku ninapoangalia meza nasema heavens gate open. Yani kuna siku ambayo kushona meza kwangu, yani kutengeneza meza ilikuwa ni kitu haiwezekani. Ninasema hii ni kumbukumbu. Nitakuwa naambia watoto wangu kuna siku ambayo kutengeneza meza moja haingewezekana. Umbali huu ni Jehova, umbali huu ni Jehova. Na kuombea siku ya leo, hali yako haitakuwa, situation yako haitakuwa, itakuwa ni kumbukumbu. Utakuwa unasema kuna siku moja nilikuwa na nguo moja, lakini Jehova, hey, shakarabaya, angalia mahali Bwana amenitoa. Kuna mtu hapa utakuwa unaambia watoto kuna siku ambayo kwenda kanisani ilikuwa shinda, lakini leo hey, Bwana ameniona. Beba mawe ya kumbukumbu. I prophesy your situation will not kill you. Your present situation will not destroy you. You shall carry a memorial stone. You shall carry a memorial stone. Hata ujumbe ninaohubiri leo unaweza kuwa ni mawe kwa maisha yako ya kubeba, na utaishi kusema kuna siku nilienda kanisani, nilikuwa nimevunjika moyo, pastor akahubiri ya kwamba nitabeba mawe na nikapata nguvu. Oh my Father, let this be a memorial stone. Yes, let this be a memorial stone. Kwa mtu uliyeketi hapa leo uko chini, let this be a memorial stone. Utaishi kusema nilienda kanisani mwaka wa 2021 April tarehe 18, nilikuwa nimefika mwisho, pastor akasema nitavuka Jordan, nikapata nguvu, nikasimama, nikaendelea na safari. Makaraboshia, inua mikono yako, carry a memorial stone. Whatever situation you are going through today, I declare it shall not kill you, it shall be a memorial. Maisha uliyopitia leo na kutangazia itakuwa ni ushuhuda. It shall be for a memorial. Oh makarabazaya, mtu unayepitia mambo mazito, Mungu alinituma nikuambie ya kwamba situation hii haitakuwa, itakuwa a memorial. Tutakuwa tunaambia watoto wetu tulikuwepo wakati wa corona, miaka ikasonga, hatukukufa, Bwana akatuhifadhi. This is a memorial stone. Pick up your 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 memorial stone. Sijui utabeba nini wewe, sijui utabeba nini, mimi sijui utabeba nini. Sharabagaya boziantayama rakakapaziantayama rekerereroziaraba. Kuna mtu ile plota ambayo unaishi leo, utakuwa unaonyesha watoto wako, unawaambia siku moja nilikaa kwa ile mtaa, siku moja tuliishi kwa ile plota. Somebody carry a memorial stone. Somebody carry a memorial stone. Oh my God, ni nani ana mawe anaweza kubeba leo? Nani ana mawe? Hey, leo hauna television, leo hauna TV kwa nyumba yako, hiyo karedio uko nayo shall be a memorial stone. Utakuwa unaambia watoto wako kuna siku ambayo sikuwa na TV, hatungeona chochote, but God has brought me this far in the name of Jesus. Hey, shakaraba, pokea mawe yako. Oh my God, pick up your memorial stone. Sijui ni nini utataja, lakini kuna mtu anastahili kutaja kitu, situation ambayo anapitia, na aseme ya kwamba this is a memorial stone. Utakuwa unasema kuna siku niliajiriwa na mtu alikuwa ananitukana. This is a memorial stone. Pick up your memorial stone. Pick up your memorial stone. Pick up your memorial stone. Hey my God, hey my Father, chukua mawe ya ukumbusho. Kile unachopitia leo, mwambie Bwana, mimi ninajua Jehova, hii ni mawe ya ukumbusho.
Hii ni mawe ya ukumbusho. Hii ni mawe, hii ni mawe ya ukumbusho. Hii ni mawe ya ukumbusho. Hii ni mawe ya ukumbusho. Hii ni mawe, hii ni mawe ya ukumbusho. Hii ni mawe ya ukumbusho. Oh, my situation today shall be a memorial stone. My Father, I give you praise. Hata mahali tulipo leo kama kanisa, this shall be a memorial stone. This shall be a memorial stone. In the name of Jesus, I'm picking up my stone. I'm picking up my stone. In the name of Jesus Christ. Kama umeketi, simama kwa miguu yako. If you are seated, you can stand up on your feet. If you have something to carry. Sababu naona bado kuna watu hawaelewi kile nasema. Naomba Mungu akusaidie, my brother, kuelewa what I'm talking about here. Usiishi kusema ya kwamba sisi ni maringo tuko nayo. Usiishi kusema ni kujivuna tunajivuna. Tulianza mahali, tukakataa kukaliwa na shetani, tukakataa kukaa mahali moja. Tuliposikia maujumbe kama haya, tukayachukua na tukasema siku moja we shall be testified. What is your memorial stone? What do you want to carry? My God. Your situation today can be a memorial stone. Hauhitaji mtu akuwekelee mkono, because this is the problem we have. We are waiting for pastor to lay hands on us. I'm saying your situation today, you can turn it into a memorial stone. Na useme ile hali ninapitia saa hii, hii itakuwa ni historia kwa maisha yangu. I'll be testifying to my children. I'll be talking to my children. Nitakuwa ninawaambia kuna siku ambayo hata kununua nguo ilikuwa ni shida, hata kwenda kanisani nilikuwa naona aibu. You can take your situation today and carry it as a memorial stone. But it doesn't just happen. Haifanyiki ndugu ukiwa unazungusha macho kwa watu. Haifanyiki ukiwa unaangalia watu hapa. Tutabarikiwa useme ni maringo tuko nayo. Paulo anasema ya kwamba hii kujiringa tutajiringa, hii majivuno tutajivunia. Kuna mtu anaweza kuinua sauti yake aseme this situation is not permanent. This shall be a memorial stone. This shall be a memorial stone. This shall be a memorial stone. Kutembea kwangu miguu shall be a memorial stone. Kufungiwa kwangu nyumba shall be a memorial stone. In the name of Jesus. Kukosa karo ya watoto shall be a memorial stone. Somebody pick up your stone. Pick up your stone. Na uambie hiyo situation, you shall be a memorial stone. In the name of Jesus. I shall tell my children ya kwamba kuna siku ambayo sikuwa na chochote, lakini Bwana akanishindania. Yes. My God. If you are praying this prayer, I want you to lift up your two hands. Not everyone. But you have a situation today that you want to carry as a memorial stone. Memories are good. They will help you. Zitakusaidia kutembea na Mungu. If only you can remember. If only you can remember where God has taken you from, you can be ready for the next level. May your situation today become a memorial stone. May your situation today, kwa miezi 5 ijayo, wacha hali yako leo ibadilike kuwa ni mawe ya ukumbusho. In the name of Jesus, I speak in grace. I speak in grace to rise up, to rise up, to cross over. In the name of Jesus. Naachilia nguvu za Bwana, naachilia neema ya Bwana, naachilia upako wa kuvuka Jordan.
Yako leo inageuka kukuwa ya kwamba ni mawe ya ukumbusho na achilia neema. Yes, kuna watu wanapokea hii neema, kuna watu wanapokea neema, neema ya kufika Jericho ukiwa umebeba mawe, unasema ya kwamba kuna mtu amevunjika moyo, kuna mtu ulikuja hapa leo ukisema mimi hata sijui nitafanya namna gani. Mungu alinituma leo nikupatie nguvu, niachilie neema, niachilie neema, niachilie neema ya kwamba hali yako haitakuwa, neema ya kusonga mbele, neema ya kuendelea. Leo naachilia neema hapa kwa mtu aliyevunjika moyo, kwa mtu aliyefika mwisho, neema ya kusonga, neema ya kuvuka Jordan, neema ya kuvuka ng'ambo ya pili. Yes, ipokee. Lift up your hands, close your eyes. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Jamii yako haijafika mwisho, watoto wako hawajafika mwisho. Pokea hiyo neema. Oh my God, your situation today it shall be a memorial stone. Pokea hiyo neema, pokea neema ya kuendelea, pokea neema ya kusonga, pokea neema ya kuendelea. Wewe utatia watoto wako moyo, wewe utakuwa wa kutia majirani moyo, utakuwa wa kutia watu wengine moyo. Natangaza neema, natangaza neema, natangaza neema. Yes, receive it. Yes, receive that grace. Receive that grace. Pokea nguvu ya kusonga, pokea nguvu ya kuendelea. Hali ya leo haitakuwa. Pokea nguvu ya kuendelea. Oh my God. Shakarabaganda yaboza. Shakarabaganda rabozaya. Shakarabaganda bozea. Yeketarama. Oh mama, usikate tamaa. Mama, usijinyonge. Mama, usijiue. Oh my God. Oh yes. Pokea neema ya kusonga mbele. Usikate tamaa na watoto wako. Pokea neema ya kusonga mbele. In the name of Jesus Christ. Oh yes, shakaraba. Ni watu waliamini, ni watu walinitia moyo. Wengine walijiuzuru na mimi, wengine waliniita good for nothing. Wengine waliniambia siwezi chochote. Ni watu walinitia nguvu. Oh, pokea hiyo neema. Receive that grace, my sister. Oh, mashekerera, haujafika mwisho, haujafika mwisho. Usijiuzuru, usiolewe kabla ya wakati wako. Usifuatane na wanaume. Hey, usifuatane na wanaume kwa sababu umekosa renta. Kuna Mungu aishie, kuna Mungu aishie. There shall be a memorial stone. There shall be a memorial. There shall be a memorial stone. Hey, shakarabazayaba. Receive that grace. Receive that grace. Inua mikono yako, funga macho yako. Receive that grace. Receive that grace. Receive the grace to move forward. Na ujiambie mimi nasonga. Ujiambie mimi nitaendelea. Nakataa mambo ya dunia. Nakataa kukubaliana na shetani. Mimi nitaendelea. Mimi nitasonga mbele. Mungu wangu yu hai. Ninachopitia leo shall be a memorial stone. Nitakuwa ninashuhudia ya kwamba kuna siku ambayo sikuwa na kazi, lakini Bwana akanitoa kule. I declare this is a memorial stone. What you are going through today, you shall carry it as a memorial stone, as a memorial stone, as a memorial stone, as a memorial stone. Utatoa ushuhuda ya kwamba ni Jordan ilitupatia njia tukapita. Oh, watu watakuuliza ulifanya nini ukafika mahali umefika? Sababu wengine tunajua wanachofanya. Wengine walizoea kama watavuka Jordan lazima wapande juu ya mashua, lazima wachukue chombo ndiposa waweze kuvuka. Lakini Israeli walipofika hawakuhitaji chombo chochote, ni Jordan iliwapatia njia. Natangaza kutoka kwa madhabahu haya ya kwamba ni Jordan itakupatia njia.
In the name of Jesus. You are going through it. In the name of Jesus. Lift up your two hands. Father, I release the grace. This week, kuna mtu amepokea neema. Kuna mtu you are in a situation ambaye haujui utafanya nini, ambaye haujui utaanza wapi. I guarantee by the anointing of God, this is just a memorial stone. Hali unayopitia leo ni ushuhuda Mungu anakutengenezea. Utabeba mawe, utakuwa unaambia watoto wako, kuna siku nilikuwa mgonjwa nikaona kama nitawaacha. I declare in the name of Jesus, ugonjwa ulio kwa mwili wako leo, it shall be a memorial stone because God is healing you now. Utakuwa unaambia watoto wako, kuna siku niligonjeka nikaona kama nitawaacha mapema, lakini Mungu aliniponya. This is a memorial stone. This is a memorial stone. This is a memorial stone. Kuna mama yuko hapa siku ya leo, unapitia hali ngumu, anayestahili kuwa akisaidia watoto wako hawasaidii tena. I declare in the name of Jesus, this is a memorial stone. Watakapokuwa watu wazima, utakuwa unawaambia, niliachiwa nyinyi mkiwa wadogo, hamungeweza kufanya chochote, nikaambiwa nimeachanishwa na nyinyi, but I carried you over. You are my memorial stones. I remember what God has done for me. Inua mikono yako, sema, my Father, my Father, every situation that I am going through today is a memorial stone. Hali zote kwa maisha yangu leo ni mawe ya ukumbusho. Utakaponitoa hapa, si wewe unajua ni wapi unataka Mungu akutoe. Inua sauti useme, utakaponitoa hapa katika hali hii, nitashuhudia, nitaambia watoto wangu ya kwamba siku moja niliyapitia haya, niliyapitia haya. Nitaambia watoto wangu ya kwamba nilipitia haya, lakini Mungu kanisaidia, lakini Mungu kaniwezesha. Hii ni mawe ya ukumbusho. Hii ni mawe ya ukumbusho. In the name of Jesus. If I have some serious people in the house, I don't know what is your memorial stone. I don't know what you are going through. Lakini kuna mtu anaweza sema specifically, wewe ugonjwa, you are a memorial stone. Yaani wewe hali ya kukosa kazi, you are a memorial stone. Ile hali unapitia leo, sifungue kinywa chako na uiambie, mention that situation by name, na uiambie wewe hali, you are a memorial stone. I promise you, I will testify about you in the name of Jesus. Ah, yes, yes. Kama ni mahali unaumwa, gusa huo mgongo uambie wewe mgongo, you are a memorial stone. I am carrying you. Nitaambia watu kuna siku singesimama. You are a memorial stone in the name of Jesus Christ. Hey, Shakayaba, every situation, God will turn it out to be a memorial stone. Itakuwa ni ukumbusho. Utaambia uzao wako ya kwamba kuna siku nilipitia hayo, lakini Bwana akanisaidia. In Jesus' name, let somebody shout amen. Shout hallelujah. How many of you are serious that from this day you have a memorial stone that you are carrying? Kitu ambacho unaamini Mungu unapitia leo, lakini miaka ijayo, siku zijazo, itakuwa a memorial stone. May you receive it in Jesus' name. Neema ya kuendelea iwe juu yako. Neema ya kusonga mbele iwe juu yako.
Until that situation becomes as memorial stone in your life, in Jesus' name. Lift up your hands and say, I receive it. Give Jesus a clap offering and a shout of praise. That grace is upon your life. You shall testify. This is just a memorial stone. Bwana Yesu asifiwe. Nasema Bwana Yesu asifiwe. Jua juzi tu nataka tutoe sadaka. Acha niseme hii because I like telling people by examples of memorial stones. Praise the name of the living God. Juzi tulikuwa tunavuka hapa na team hapa tu, na tulipofika kwa mto pale, timu akaniambia, Ndadi, unajua, unakumbuka ile siku ulikuwa unafika hapa unaniweka kwa mabega? Because we used to walk from Makutano, tunateremuka tunateremuka, tukifika hapo kwa mto, timu alikuwa mdogo, I think he was in nursery. So tunafika hapo, ananiambia mimi nimechoka, mimi nimechoka. Sasa hiyo mama amebeba thermos ya chai ndio tukuje tukunywe hapa tusichelewe. Amebeba chakula ya mtoto ndio akulia hapa. So tunafika hapo, timu analia, anasema mimi nimechoka ndani. So namchukua namweka kwa mabega, namshika miguu, namwambia jishikilie mikono kwa kichwa hapa. So that's how we used to come to church. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nasema beba mawe ya ukumbusho. Your situation today can be a memorial stone. You can carry a memorial stone from your situation today. Praise the name of the living God. And I pray the same grace that worked over my life 10 years, 8 years ago, let that grace be upon your life in Jesus' name. Tulikuwa na upingamizi lakini tukasonga mbele. Tulizuiliwa lakini tukasonga mbele. May that grace to continue to prosper, to move on, be upon your life in Jesus' name. Somebody shout amen. Amen. Take your seat in the presence of God. Take your seat in the presence of God. I want us to give our offerings. But I also want us to recognize our visitors who are here today. Maybe you are here, uko hapa kwa mara yako ya kwanza. Thank God we had visitors yesterday. On Wednesday tulikuwa na wageni wengi. Amen. Baada ya Jumatano tulitembelewa na wageni wengi. Lakini pengine leo ndiyo Jumapili yako ya kwanza on Sunday. Leo ndio Jumapili yako ya kwanza kuwa hapa. Hebu nione kwa ishara ya mkono, hata kama ulikuwa hapa jana na hata kama ni Jumatano, but you have never been here on a Sunday. Hebu ninyoshe mkono namna hii unisalimie hewani. God bless you over there. God bless you. God bless you. Wapi wageni? God bless you over there. Hey, tuwapigie makofi, tuwakaribishe kwa makofi kabisa. Mungu akubariki my daughter. God bless you. Si tuwakaribishe kwa makofi mazuri katika jina la Yesu. Amen. All our visitors, please, tukitoa sadaka saa hii msiende. I would like to see you. Tukutane pale kwa ile kona. Na mtu ako hapa pengine haujaokoka, haujajuana na Yesu, please also don't go a sinner. Usiingie hapa kanisani na utoke ukiwa vile ambavyo ulivyoingia. If you know ya kwamba uhusiano wako na Mungu hauko sawa, please pia tukimaliza kutoa sadaka, let's meet there together with all the people ambao wako in the new believers class. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale wanaendelea na ile masomo ya new believers, today I also want to.